Mkandarasi ameongezewa muda, tunategemea kumaliza ndani ya mwaka huu wa 2021. Hata hivyo kuna changamoto kidogo ambazo zimejitokeza, ni pamoja na kuchelewa kwa GN ambayo inachangia kushindwa mkandarasi kununua vifaa.
GN imefanya nini?
GN iliyokuwepo mwanzo muda uliisha, kwa hiyo tukaomba kuongezewa nyingine, haijatoka.
Sasa alitegemea isiishe wakati kazi hajamaliza, kwa sababu GN anapewa kutokana na contract alivyopewa.
Ndiyo mkuu.
Sasa hilo nalo unailaumu serikali.
Silaumu serikali.
Gharama ya daraja hilo ni kiasi gani?
Milioni 25.3.
Sasa nataka nikueleze.
Bilioni 25.3.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndio mheshimiwa.
Nataka mwezi wa sita mwaka huu daraja lile liishe.
Sawa mheshimiwa.
Na ninakueleza kweli, mwezi wa sita daraja lile liishe na ole wako lisiishe.
Sawa mheshimiwa.
Kamwambie mkandarasi, kwa sababu haiwezekani wananchi wanasubiri miaka mitatu daraja tu. Pesa ipo, mara kisingizio GN. Hawa wazirankende wanajua GN ni nini? Ndio wataalamu wetu wanatumia maneno GN nini nini, kichwa kama GN. Nataka mradi huu umalizike. Ndugu zangu, mimi lugha yangu sio nzuri sana na sipendi nipendwe sana. Nataka mwezi wa sita kandarasi yule amalize.
Sawa.
Kama ameshindwa kumaliza, mfukuze kwa mujibu wa sheria.
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi tukasubiri kadaraja kadogo ka mita 25, mnasubiri kwa miaka mitatu, wakati tunajenga madaraja ya kilomita 3.2 na yanapita kwenye maji. Tunajenga daraja pale Busisi linapita kwenye maji. Leo hili mvua ikinyesha daraja halijengwi. Kwa hiyo angepewa huyu kandarasi la kujenga kupita baharini, asingejenga kwa sababu maji hayakauki baharini na ziwani. Kwa hiyo tunapewa logic za ajabu za kishamba. Kama tunajenga madaraja kupita ziwa Victoria kilomita 3.2, tunajenga daraja kupita bahari ya Hindi kilomita 1.07 baharini, Selander Bridge. Leo huyu kamto kamita 25 unasema ilinyesha mvua miezi mitano. Ati ndugu zangu wa Karagwe, hilo nayo ni sababu. Nimeona nilizungumze hapa kwa sababu hata huyu mhandisi wa mkoa anatoka Chato, ndio maana naona nimtandike hapa hapa. Na aligombea ubunge mwezi akashindwa. Sasa nilimsamehe hiyo kwa sababu muda wake aliutumia kwenda kugombea. Sasa huko hapa shughulikia daraja mwezi wa sita.
Sawa mheshimiwa.
Karagwe, mmenielewa? Au maagizo yangu hayafai? Waheshimiwa maaskofu na mashehe, nimefanya vibaya hapa, ni dhambi? Baba askofu, zungumza kabisa mbele ya watu hapa, nimefanya dhambi? Hebu mpe maiki baba askofu nione kama nimefanya dhambi. Mpe baba askofu, kama nimefanya dhambi niungame hapa hapa.
Hujafanya dhambi, umesema ukweli na uendelee kutoboa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba askofu.
Mungu akubariki.
Hebu mpe shehe pale kama nimefanya dhambi yoyote.
Kwa mujibu wa maandiko wanasema semeni ukweli hata kama ni uchungu. Kwa hiyo ni ukweli kabisa usiopingika.
Sasa Injinia Kasamwa, nimesapotiwa na baba askofu, nimesapotiwa na shehe.
Ndio mheshimiwa.
Nenda ukakae, nisije nikatoa maamuzi mengine sasa hivi.
Sawa mheshimiwa.
Nenda ukakae, lakini najua umenielewa. Daraja hilo mwezi wa sita, na kama kandarasi yuko hapa mwezi wa sita. Mwezi wa ngapi? Wa sita. Ninataka maziwa yakiwa yanasafirishwa Kwenda Uganda au hata kwenda Misenyi, kwenda Minziro, yakakatisha hapa badala ya kuzunguka mpaka kule. Pale kuna kiwanda pia cha miwa. Ni lazima tuwasaidie wawekezaji wa kwenye viwanda vikubwa vya sukari ambavyo vimetengeneza ajira kwa Watanzania, namna ya kufacilitate business zao. Na leo nawashukuru sana Mheshimiwa Shehe pamoja na Baba Askofu kwa kunihakikishia kwamba hapa sijafanya dhambi na Mungu atanibariki kwa kumnyosha huyu injinia ambaye ameshindwa kusimamia daraja kumalizika. Na sasa nimepewa haya yote, maana yake ni maagizo ya viongozi wa dini. Na katika maandiko yanasema yatakayofungwa duniani yamefungwa mbinguni. Sasa leo wamenifungulia, ole wako.